Ninakusalimia tena mtazamaji wa Gospel Voice TV. Ninakukaribisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Niko na imani ya kwamba Bwana amekuweka ukiwa mzima na ukiwa hai kwa kusudio lake. Na jioni ya leo Bwana amenituma na neno kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu, na niko na imani ya kwamba atakunenea neno ambalo litakusaidia na litafanya maisha yako ipate tofauti. Kwa majina yangu ni Pastor Raphael Maina, mimi ni mchungaji wa CFF, mahali panaitwa Makutano, Meru, na Yesu ni Bwana. Nataka tuongee kuhusu the causes of hardship. Ugumu katika maisha huwa unatoka wapi? Hizo ndizo zile vitu tutaongea jioni ya leo na tutabarikiwa pamoja. Wacha tuombe. Ninakutukuza Mfalme kwa wingi wa fadhili zako na wema wako. Unastahili sifa, kuinuliwa na kuabudiwa. Wewe ni Bwana katika maisha yetu. Naomba unene nasi jioni ya leo, unitumie tu kama chombo, bali mimi ni mtumishi asiyekuwa na faida. Sifa na utukufu zikurudie. Ninaomba neema na hekima ya kiungu ya kulitafsiri neno lako katika ile njia watu wako watalielewa na likuwe la faida maishani mwao kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Kama ndio unajiunga na sisi, tunaongea kuhusu the causes of hardship. Ugumu katika maisha huwa unatoka wapi? Na ni vizuri nielezee ya kwamba katika maisha mwanadamu anakutana na hali gumu siku zote. Na maisha haya ni vizuri kila mmoja aelewe ya kwamba katika njia moja ama njia nyingine utakutana na hali ambayo hautaweza kuielezea. Na ugumu ni kama vile uko na mgonjwa ambapo anahitaji matibabu, alafu unajikuta ya kwamba umeenda kwa hospitali moja wakakwambia tumefika mwisho, we are referring you to another hospital. Maybe umeanzia level 4 hospital, umeenda level 5, mwisho ufike wanakwambia sasa huyu mgonjwa tumpeleke hospitali ya Kenyatta. Alafu ufike Kenyatta wakwambie sasa na sisi tumeshindwa. Hii ni kukwambia kwamba sasa kulingana vile hali ilivyo haujui ufanye nini ama uende kwa nani. Lakini ni vizuri nielezee ya kwamba Mungu ako na solution za hardship in life. Mungu ako na dawa ya hizo ugumu katika maisha. Na ningependa ujue ya kwamba katika hali za hapa duniani, ingawaje sio magonjwa tu peke yake, hali kama pia za ukosefu wa kazi ni hali zinakuwa ugumu katika maisha. Unakuta ya kwamba umetafuta kazi bila kuipata. Unakuta ya kwamba umeng'ang'ania vitu fulani bila kupata. Na ningependa nikwambie sio wewe wa kwanza. Tutasoma kwa maandiko alafu utaona vile Paulo anaongea. Wakorintho wa pili, tutaanzia sura ya kwanza na mstari wa 8. Na Paulo ananena maneno haya, anasema, we do not want you to be uninformed, brothers, about the hardship we suffered in the province of Asia. We were under great pressure far beyond our ability to endure. Paulo anasema ya kwamba hawezi sahau ugumu ambao aliupata katika province za Asia. Na anasema ya kwamba ilikuwa kubwa zaidi ya ile uweza wake wa kuistahimili, ama zaidi ya ile uweza wake wa kuvumilia. Na unaposikia mtu akisema ya kwamba nimeshindwa kuvumilia, hii ndio inaitagwa breaking point. Unapokuta tuseme kama ni mwanaume amefika kiwango cha kwamba machozi inamtoka analia, uelewe amefika breaking point. Amefika kiwango ya kwamba hawezi vumilia tena. Unapokuta mtu ame give up, amesema sasa mimi nimeenda na sioni kama nitarudi tena, ni kiwango chake cha kuvumilia kimefika mwisho. Paulo anasema alijikuta katika hiyo hali ya kwamba amefika mwisho wa uwezo wake, na anasema part C ya hiyo mstari anasema so that we despaired even of life.
Ya kwamba mpaka anahisi ya kwamba maisha yake ni kama imefika kukomo, yani imefika mahali kusema ya kwamba hakuna haja ya kuishi tena. Ningependa nikuelezea ya kwamba kuna hali za ugumu zinapata mwanadamu mpaka unatamani kifo. Sijui kama ushaijikuta katika hiyo hali, ugumu umekupata mpaka ukasema afadhali mtu kufa kuliko kupitia hali kama hii. Hivi ndivyo Paulo alifika katika hiyo hali ya ugumu. Anasema verse 9, indeed we felt within ourselves that we have received the very sentence of death. Anasema ni kama wamefika kiwango cha kwamba wamehukumiwa kifo. Ni kama mtu ambaye amefungwa jela na judge akasema ya kwamba sasa nimekuhukumia kifo. Paulo anasema, yani hii ni kukwambia kwamba ni hali ni gumu mpaka mtu anasikia na ya kwamba hauko jela, unasikia ni kama ulihukumiwa kifo. Hali ni gumu, umetafuta kazi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, wa saba, wa 10, mpaka unaona kana kwamba ni Mungu, hata Mungu hataki upate hiyo kazi. Yaani hali ni kama hiyo, unakuta ya kwamba mtu anasema hata Mungu mwenyewe hataki niipate, maana nimeapply kazi kila kampuni baada ya ingine, na nimefika hali ya kwamba ni kama Mungu amenihukumu ya kwamba mimi sitawahi ajiriwa. Ni hivyo ndivyo Paulo anaongea hapa. Anasema ya kwamba ni kama na feel ya kwamba wamehukumiwa kifo. But that was not was to keep us from trusting in and depending on ourselves instead of God. Ya kwamba hizi hali gumu Paulo anatuambia ni za kukufanya ukose ama uache kujitumainia tena. Hali gumu zinakuja katika maisha ya watu ndio watu waache kujitumainia tena. Ningependa nikuambie, unakuta ya kwamba kuna vitu unapopatwa na changamoto, kuna ka idea kana kujaga kwa kwanza kwa akili. Idea inakuja ya kwamba kama hiyo shida itakuwa na shida yake ni 40,000 niko nayo kwa account, sitasumbua mtu. So unakuta hiyo hali gumu inakupata. Akili namba ya 1 haijakwambia kwamba nitatumainia Mungu, inakwambia kuna pesa kwa account, niko na 40,000 na kwa hivyo shida yangu itakuwa imeisha. Unakuta ya kwamba kuna mahali akili inakutuma kwanza. Unakuta ya kwamba umepatwa na habari fulani ambazo zinahitaji maybe uombe. Unakuta ya kwamba mtu akili inamwambia washa niambie fulani atanisaidia. So unakuta ya kwamba wakati hali ngumu inakuja, kulingana hiyo andiko tumesoma inasema ya kwamba inakuja ndio uache kujitumainia mwenyewe na uweze kuweka matumaini yako kwa Mungu. Akili ya kwanza wakati mtu anapata changamoto, kuna mahali huwa inakutuma. Ukipata changamoto ya kazi, kuna mahali kampuni inakujaga kwa kichwa, apply kazi mahali fulani. Ukipata changamoto ya magonjwa, kuna mahali akili inakuja na kwamba nenda hospitali fulani utatibiwa. Yani akili ya mwanadamu kuna mahali inakimbiaga ya kwanza, na kulingana vile mstari huu tunaona ya kwamba akili haikutumi kwanza kukimbia kwa Mungu, inakutuma kwingine. Lakini maandiko inasema ya kwamba changamoto ina persist ndio uache kutumainia hizo vitu zingine. Sijui ninaongea na nani. Maybe uko na changamoto ya kulipa nyumba, maybe uko na changamoto ya magonjwa, maybe uko na changamoto ya kazi. Maandiko inasema ya kwamba hizo changamoto zina persist ndio uweze kutumainia mawazo yako, ndio uweze uache kutumainia vitu zingine. Kitabu cha John chapter 16 and verse 33, Yesu akiongea alisema, in this world you will have many tribulation. Yesu alisema katika uso wa dunia watu watakutana na changamoto za kila aina, watakutana na changamoto mbalimbali, lakini maandiko inasema changamoto hizo hata zingine zinakaa kifo, zingine zinakaa jela, zinakuja ili wanadamu waache kujitumainia. Sasa basi, changamoto hizi zinasababishwa na nini? When we are talking now about this hardship, huwa zinatoka wapi na zinasababishwa na nini? Hiyo ndio ningependa tutako jioni ya leo. Number one, changamoto hukuja because of curses. Genesis, kitabu cha Mwanzo chapter 3. Na ningependa nikujulishe ya kwamba before tufike kwa hiyo Genesis cha chapter 3, ningependa nikujulishe maneno haya before tufike hiyo Genesis chapter 3, nikwambie ya kwamba na nia ya Mungu haikuwa mwanadamu akae kwa shida. Nia ya Mungu from the word go, Mungu akiumba mwanadamu hakumuumba akae kwa shida. Na ndio unaona alipoumba mwanadamu alimpatia dominion and power, akamwambia tawala, miliki, fanya anything.
Umepewa dominion, lakini because of the fall of man, hardship ikaingia katika uso wa dunia. Wakati mwanadamu alitoka kwenye mapenzi ya Mungu, kutoka hapo ndiyo shida iliingia katika uso wa dunia, na hiyo shida ndiyo imesababisha mwanadamu akae maisha ile ambayo anakaa. Na maandiko inasema hivi mahali ambapo tunasoma verse 14 ya Genesis chapter 3. Maandiko inasema, so the Lord God said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all the livestock and all the wild animals. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life. Number one, changamoto inakuja maishani mwa mwanadamu kwa sababu ya laana. Laana inapoingia mahali, ile kitu inasababishwa na laana ni ugumu wa hali yake, ni ugumu wa aina yake. When you receive a curse, the thing that follows you after that ni ugumu katika mambo fulani. Unaelewa ya kwamba kulingana na hii mstari tunasoma verse 14, ni kana kwamba nyoka haiko inatembea na tumbo vile inatembea siku hizi, lakini maandiko inasema Mungu alipoilaani aliiambia kwamba utakuwa unatembea kwa tumbo miaka yako yote ama wakati wako wote. Na anazidi kusema ya kwamba verse 15 ya kwamba ataweka uadui katikati ya nyoka na mwanamke, na akasema mbegu ya mwanamke ita crush kichwa cha nyoka, nayo nyoka akaambiwa ya kwamba atauma mwanamke hiyo mbegu mguu. Verse 16 inasema akamwambia mwanamke ya kwamba nitaongezea ushungu wako wa kuzaa mtoto. Hii ni results ya curse. Ile laana imetamkwa, hata kama imetamkwa kwa nyoka, kwa mwanamke inasababisha ushungu wa kuzaa. Wakati laana imeingia mahali, ushungu ndio results. Yaani wepesi wa kufanya mambo ndio results. Kwa hivyo ndugu yangu, dadangu, unapoona maisha yako umejaribu vitu mingi na hazifanyiki vile unataka, ama spidi yako ya kufanya mambo imepunguzwa sana, ama ukitaka jambo lifanyike linachukua muda mrefu zaidi, chunguza kama maishani mwako kuna mahali unaoperate na laana. Ukikuta laana iko mahali, laana iko mahali, kutoka hapo utakuta ya kwamba maisha ya watu inatembea katika hali gumu. Unakuta ugumu mwingi wa kufanya mambo, unakuta ugumu mwingi wa utendakazi. Laana inasababisha ugumu katika maisha, na ni vizuri kila mtu ajitizame. Ni vizuri unaweza angalia maisha yako, kwa sababu napitia hii hali gumu hii, mbona maisha yangu haisongi? Mbona maisha yangu haibadiliki? Mbona sipati tofauti? Je, moyo wangu na wazazi uko radhi? Wazazi wangu wananiridhia mimi? Are they talking good of me? Ama wanasema tulimsomesha? Ama sio lazima mzazi atamke laana. Hiyo kukaa kama anajirudisha, kama anajirudia, ati ya kwamba tulimsomesha, tulilala nje, ya kwamba hatukukula maisha yetu vizuri kwa sababu yake ndiye asome, tulikopa tukalipa madeni miaka mingi, tuliuza shamba kwa sababu yake, alafu hakuna kitu amefikiria kutushughulikia. That warrants for a curse. Wakati anapoongea hivyo, inamaanisha anakuwekea maukuta katika maisha yako, na ni vizuri kila mmoja ajue, aangalie mzazi wake vizuri. Wakati mzazi ameongea maneno ya ushungu, result ni hiyo. Wakati bosi wako anaongea maneno ya ushungu, mwenye kukuajiri anaweza kukulaani. Amekuajiri, anakulipa vizuri, umefanya kazi yake na madharau, alafu umetoka kwake vibaya na madharau, na ukafungua kazi inafanana na ile yake, na umefungua na pesa umepata kwa kazi yake. Ukweli ni ya kwamba maneno ile anaweza ongea inaweza affect hiyo kazi unafanya. Na ndipo unakuta watu wengine akifungua kazi inakataa kabisa, mpaka unashindwa ni nini, nani ameniroga? Watu wanasemaga ni kurogwa, amerogwa. Sio kurogwa, ni mtu aliongea maneno ikafunga maisha yako, maneno inaitwa laana. Kwa hivyo ugumu wa maisha unatoka wapi? Number one, ugumu unatokana na kama unaoperate na misingi ya laana. Na ni vizuri uelewe hivi, katika uso wa dunia watu huoperate kwa misingi miwili. Number one, you are either blessed, umebarikiwa, ama number two, you are either cursed. Kama umelaanika ama kama umelaaniwa, ugumu katika maisha utakutana nao. Kama umelaaniwa, ugumu katika maisha utakutana nao. Kuna laana zinaleta ugumu wa pesa, kuna laana zinaleta ugumu wa afya.
Unakuta kutoka pale hauwezi pata afya mzuri. Hiyo ugumu wa afya unatibiwa mpaka madaktari wanajishika kichwa hivi, wanauliza sasa tufanye nini? Ni kama mtihani wanafanya, yaani ugonjwa yako ni kama mtihani kwao. Kuna uwezekano mkubwa ya kwamba una operate na misingi ya laana. Number 2, ugumu wa maisha ama causes of hardship when you are operating under the wicked men. Kama uko na watu ambao wicked, kuna watu ambao mikono yao hupanga hila siku zote, yani moko mao mabangaga maundu moru hindi ciothe. He mundu moko make, anything that he plans, kindu giothe aranyita na moko arakibangira uru. Wakati uko katika operation ya wicked men, maisha ya mwanadamu inakuwa gumu. Psalm 71 ndio tutasoma Zaburi 71, tutasoma Daudi anaongea namna gani kuhusiana na hawa watu. Psalm 71 and verse 1, nitaanzia verse 1 hadi verse 4. Maandiko inasema, in you, O Lord, I have taken refuge, let me never be put to shame. Anaanza na kujitetea ati ya kwamba ndani yako Bwana ndipo nategemea, ndio nisije nikaaibishwa. Ningependa nikuambie ya kwamba aibu ni moja ya vitu za kusababisha ugumu wa maisha, na ni resort ya wicked men. Watu ambao wanakuwa wicked hupanga njama zote kuaibisha mtu. Unakuta ile maswali anakuuliza mbele ya ati hii maneno unasema, na anajua tu, anajua ukweli, lakini anasema hivyo ndio uaibike. Daudi anasema ili asiaibishwe. Verse 2 inasema, rescue me and deliver me in your righteousness, turn your ear to me and save me. Anapembeleza Mungu, anamwambia nisaidie, geuza sikio lako na uweze kuniokoa. Verse 3 anasema, be my rock of refuge, ati Yakobo akuwe jiwe mtetezi, to which I can always go, give the command to save me, for you are my rock and my fortress. Verse 4 inasema, deliver me, O my God, from the hand of the wicked, from the grasp of the evil and cruel men. Watu hawa ambao ni evil na cruel hawatakosa duniani. Na wakati unaoperate na wao watu wicked na evil, in reality maisha yako itapata ugumu. Ninakumbuka siku moja nilipoajiriwa, na mahali niliajiriwa ni kampuni, na ilikuwa kampuni kubwa ya transport, ilikuwa na magari. Na siku moja kompyuta za kampuni zikaibiwa, kompyuta za magari zilipoibiwa, mtu mmoja alifuata boss specifically na akamwambia boss, ninajua gari zako zimeibiwa kompyuta, ni huyu Raphael ameiba. Na boss hakuniambia ya kwamba, yani alisikia hasira imempanda ya kwamba nimeandika kijana hajamaliza miezi mitatu na ameiba kompyuta. Na ukweli sio mimi nilikuwa nimeiba, ni mtu wicked. Njama yake na kusudio lake ni mimi nifutwe kazi. Hakuna kitu kingine alikuwa anatafuta. Na namba 2, hata ningefutwa hangeandikwa kwa hiyo position. But this is a wicked person. But kwa neema ya Mungu, bosi akahappen kuuliza watu wengine. Akasema nimeambiwa zile kompyuta zimeibiwa, ni kijana anaitwa Raphael ameiba. Wao wakasema hata kama hatujui boss, si huyo. Huyo hawezi iba. Si huyo alikuibia. Hata kama hatukuwa hapo zikiibiwa, tunaweza mtetea tuseme si yeye. Na hiyo ndio iliniokolea. But let me tell you, there is wicked men. There are people who are wicked. Wanapanga kila siku, wanakupangia. Let me tell you, hiyo contract unatafuta, tafadhali tafuta Mungu na maombi uiombee. Maana kwa hiyo hiyo kuna watu wameketi kwa meza wanaulizana, tukimpea hii kazi sisi tunakula nini kwa hii? Na wakiona kwamba hakuna, roho ya wickedness inawaingia, wanasema hatuwezi mpatia kazi. Yes, you are totally qualified. Ni wewe uko qualified kuliko kila mtu, ni wewe umehitimu kuliko watu wote, ni wewe uko na experience, lakini unanyimwa contract si ati kwa sababu you are not qualified, ni kwa sababu kuna mtu wicked amekalia cheo kubwa na amesema ya kwamba hautapata hiyo contract. Hiyo salary increment unatafuta, tafadhali. Kuna mtu anasema hii hapana, hapana, huyu hawezi ongezwa mshahara nikiwa hapa. Yaani wewe ni mfanyikazi mzuri, you are the best performing in the company. Hata kwa watu wote wanajua ya kwamba your results, they are the desired result. Ni result ambazo zinapendeza. Ila kuna mtu anaweza kuwa ni HR, anaweza kuwa ni supervisor, anasema huyu hawezi ongezwa mshahara tukiwa hapa. And at the end of the journey hautaongezwa.
Unakuta umefanya kampuni moja miaka mingi mpaka unajiuliza, Mungu, kwani makosa yangu ni gani? Unafika ile state inaitwa despair, roho yako inavujika, unaona ya kwamba hauna haja na matumaini ya kufanya hiyo kazi. Tafadhali ni vizuri ujifunze kuomba na kujiombea, kwa sababu when you fall at the wicked men you have no other way. Na hautakuwa hapo ya kwamba wakiongea, hata kufutwa kazi wanapanga vile utafutwa. Na hakupangii kwa sababu umefanya makosa, ni kwa sababu there is a wicked man ambaye ni supervisor, there is a wicked man ambaye ni manager, na anapanga ndugu yake aandikwe, anapanga kasini yake aandikwe, na kwa hivyo anatafuta mbinu ni nani tutatoa ndio tumweke hapa. Yaani unakuta ya kwamba umeanguka mikononi ya kwamba utolewe kazi na si makosa umefanya, you are totally qualified, but you are falling at the wicked man. The causes of hardship. Ukifutwa hiyo kazi utaanza kung'ang'ana, na si ati makosa ulifanya, ni kwa sababu ulianguka mikononi mwa watu waovu, ulianguka mikononi mwa mtu muovu. When you have wicked men, when we have wicked men, reality ni ya kwamba we get hard life. Na nikwambie, wicked men, they are everywhere. Ukienda kanisani utawapata, ukienda kazini utawapata, ukiwa kwa barabara utawapata, ukiwa nyumbani kwenu utawapata wako. Na ni vizuri ukae ukijiombea that I may not fall. Daudi alifanya hivyo. Hiyo Psalms tumesoma, anajiombea, Bwana niokoe, tega sikio lako uniokoe. Huyu mtu anajitetea kwa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu you will fall at the wicked men now and then. Na wako kila mahali. Waliopangia Joseph kumuua ni ndugu zake. Waliopangia Joseph kumweka kwa shimo ni ndugu zake. Waliopangia Joseph kumuuza ni ndugu zake. The wicked men, they are everywhere. Even in the families you are going to meet them. Ni nani walipangia Daniel? Biblia inasema ya kwamba wakapaga jama yoyote wakimtafutia Daniel makosa. Wakasema hakuna makosa ingine tunaweza mshika nayo isipokuwa inayohusiana na Mungu wake, maana pande hii ingine ako excellent, anafanya vizuri. So men wanapanga, si ati kwa sababu Daniel ametenda ubaya, ni kwa sababu they are all wicked. Mioyo ya wanadamu hupanga maovu. Wanapangia Daniel, haja wakosea, hajakosana na wao, because wanasikia si vizuri akuwe hapa, maana si wa kwetu. Wicked men are everywhere. Kwa hivyo the causes of hardship, number one tumesema curse, if you are operating under a curse. Number two tumesema if you are at the hands of the wicked men, kama umeanguka mikononi mwa watu wabaya, angĩkorwo nĩ ũgwĩte moko-inĩ ma andũ oru, na watu wabaya hawataikosa. Number three, hostile neighbors. Exodus chapter 1 and verse 11. Wana wa Israeli wakiwa Misri, they were subjected by Farao. Ukweli ni ya kwamba Farao alikuwa hostile kwao, na sio Farao tu, hata wa Misri wenyewe walikuwa hostile kwao. Ni vizuri tusome Exodus chapter 1 and verse 11. Biblia inasema, so they put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they built Pithom and Ramesses as store cities for Pharaoh. Part A ya Exodus chapter 1 and verse 12, but the more they were oppressed. Kwa hivyo hostile neighbors, unapokuwa uko na jirani ambaye ni hostile kwako, na uelewe ya kwamba mwanadamu hawezi chagulia jirani, Mungu mwenyewe ndiye hutafutia mtu jirani. Hawa hostile neighbors walikuwa watu wa kudhulumu wana wa Israeli, na kutoka hapo maisha yao ikawa ngumu, wakawa wanajengeshwa manyumba kama Pithom na manyumba kama Ramesses. Can I tell you, you need to pray for your neighbors ili maisha yako iweze kuwa na amani. Hata wakati ule walitumwa Babylon miaka 70, waliambiwa na muombee watu wa Babylon, na muombee mji wa Babylon. Kwa sababu gani? Hostile neighbor shetani anaweza watumia wasababishe maisha yako ikuwe gumu. Can I tell you, kuna mtu anakaa kwa mtaa na hauwezi enda kwa hiyo mtaa saa 1 usiku. Shida si wewe unajiogopa, shida ni hostile neighbors. Huwezi tembea saa 2 ya usiku mpaka saa 2 unapigaga simu before ufike. Nishaikaa kwa mtaa kama hiyo ambayo nilikuwa napigia my neighbor simu before nifike, namwambia fungua, niko karibu, ngojea hapo nifike. Yani tunafanya hivi because haujui ukisimama nje ya mlango saa 1 saa 2 ya usiku what will happen next.
Na hii yote ni kwa sababu of hostile neighbors. Neighbors sio yule tu ako immediate next door. Watu wale unakaa karibu na wao hapo, wako in your neighborhood, wanaitwa neighbors. Na wakiwa hostile kwako, wanasababisha maisha yako ikuwe magumu. Unakaa na neighbors ambayo baada ya siku mbili tatu unasikia vitu zako zimepotea. Maisha yako inaanza kuwa gumu, unarudi kununua vitu, si ati kwa sababu haukuwa nazo, ni neighbor uko na wao ni hostile. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafanya, nimesema nitafanya kazi ya ukulima, na nikahamia mji fulani na nikapanda masukuma. Nilikuwa ninalima, nilikuwa nimekuwa mkulima wa sukuma. Nikilima sukuma siku moja nikakuta sukuma zangu zimekuliwa zote, na nilikuwa nimeambia maneighbors wafugie kuku zao. Na nilipoita yule neighbor nikamuuliza, mbona umenifanya hivi? Akaniambia, wewe ndio mwenye makosa. Makosa sio kuku zangu, kuku zinafaa kutembea. Makosa ni wewe, number one, umelima wakati ule watu hawalimi. Number two, makosa yako ni umekosa kuweka kwako ukuta wa mawe. Hivyo ndivyo aliniambia. Mpaka nikasikia kama nitawaloga hizo kuku zake. Lakini ni hostile neighbor. Unapokuwa katika mahali ambao uko na hostile neighbor, maisha yako inakuwa magumu. Unakuta ya kwamba unakaa ploti na hata umeongea na landlord akakwambia weka kibanda ya kuku kwenye ile kona, hazita hoja ni usifungulie, sisifungue wapagaji, na unakuta umeenda umetengeneza kibanda ya kuku umeweka kwa kona. Neighbor wanaanzana na wewe ya kwamba hii ploti hatuwezi kaa tena, kila mahali kunanuka mavi ya kuku. Na kwa neighborhood ambao hawana control, neighbor hufuga ng'ombe, na hizo ng'ombe unajua uchafu ya ng'ombe vile inanukaga, hizo hawasemi, maana hakuna vile watahamisha huyo neighbor. Lakini wewe uko plot moja na wao, wanasema kuku zako ndio zinawasumbua. Hata wanajifanya wote wameshikwa na homa na wote wako na ugonjwa ya asma, na wanaambia mpaka landlord, sasa ukitaka tukae katika hii ploti, mpaka landlord, na alikuwa mzuri, anakwambia ondoka kuku zako hapa, zinasababisha customer wangu wapagaji waondoke. Ni wanaitwa hostile neighbor. Kwa hivyo ugumu wa maisha unatoka wapi? Nimekwambia mambo matatu. Number one, unatokana na laana. Number two, activity of wicked men, watu wanapokupangia mabaya. And number three, nimeongea wakati unakuwa na hostile neighbor unapata ugumu wa maisha. Nataka nikuombee na hizo vitu tatu na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya hii nafasi umenipea ninene na watu wako ya kwamba kuna vitu vitatu zinasababisha maisha ya mwanadamu ikiwa magumu. Tukasema ya kwamba kitu cha kwanza, Bwana umetuelezea ya kwamba ni wakati laana inakuwa katika maisha ya mtu, na ya pili tukasema ni ya kwamba ni wakati mtu anakuwa na watu ambao wako wicked wamemzingira. Na namba 3 ni wakati mtu ako na majirani ambao hawaelewani. Ninamwombea kwamba ikiwa kuna mtu anapokea ugumu kutokana na hizi vitu vitatu, Bwana, naomba kwa mkono wako mwenye nguvu umuokoe. Naomba kwa mkono wako mwenye nguvu umuinuliwe viwango, maana neno lako linasema ya kwamba wakati adui anakuja kama gharika, wewe unainuaga viwango. Naomba umuinuliwe viwango, aone wema na aone ushindi, na kwa mkono wako umpiganie. Pokea sifa kwa kuwa Bwana umetenda, nikiamini ya kwamba maisha yake sasa itabadilika, hata pata ugumu kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini, amen. Ninakukaribisha tena, naitwa Pastor Raphael, mimi ni mchungaji wa CFF, mahali panaitwa Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa namba 0725 947795. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa 0725 947795, and may God bless you. Kwa heri, kwa heri.